E bwana, uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV, chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Umekuwa wakati mrefu bila kuonana na nyinyi watazamaji wangu ama familia yangu ya Simba Mpya TV. Sasa tumeweza kurejea kwa sababu kumekuwa na hitilafu hapo nyuma, hivyo kuanzia sasa tutaendelea kuwa na wewe mtazamaji wetu pamoja na mwanafamilia wa Simba Mpya TV kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia na barani Afrika kiujumla, bila kusahau na mataifa mengine nje ya bara la Afrika. Lakini pia kwa sasa tuendelee kutazamia ni vitu gani vinaendelea katika michuano ya CAF Champions League, lakini pia na CAF Confederation Cup, kwa sababu tunajua vilabu vyetu vya Tanzania Simba Sports Club, The Young Africans, Azam FC pamoja na Singida Black Stars, hivyo vyote vipo kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League, akiwepo Simba na Yanga, lakini pia CAF Confederation Cup akiwepo Azam na Singida Big Stars, huku Azam akiwa katika taifa la Sudan, lakini pia Singida Black Stars akiwa katika taifa la Rwanda kujiandaa na mchezo wake ambao anakwenda kucheza wa CAF Confederation Cup, lakini pia Simba Sports Club akiwa huko Botswana, lakini pia The Young Africans akiwa Angola. Hizi zote timu tunaamini zinakwenda kufanya vizuri katika michuano hii ya CAF Champions League, lakini pia na CAF Confederation Cup, kwa sababu vimeweza kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa na uwezo wa hali ya juu. Hivyo wa Tanzania lakini pia na mashabiki wa vilabu hivyo tuendelee kuvisapoti vilabu hivyo kwa sababu vinaiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Lakini moja kwa moja kwa siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho nacho kinajiandaa kucheza mchezo wake dhidi ya Gaborone United wa CAF Champions League, mchezo utakaochezwa katika siku ya Ijumamosi ya tarehe 20 ya mwezi wa 9 2025. Kikosi cha Simba tayari kimekwisha kusafiri tangu kilivyomaliza mchezo wake dhidi ya Young Africans wa ufunguzi wa ligi ya Tanzania NBC Premier League, ambapo Simba Sports Club waliweza kupoteza kwa bao 1-0 katika mchezo huo wa ngao ya hisani ama ngao ya jamii. Hivyo klabu ya Simba haikuweza kukata tamaa kwa sababu tayari wana mipango wameweza kuiweka, licha ya kuwa wameweza kupoteza mchezo huo, lakini wanaendelea kutazamia mambo mengine ambayo yanafata mbeleni, ikiwemo ligi ya NBC, lakini pia ligi ya CAF Champions League, kwa sababu wanaamini katika michuano hiyo wataweza kufanya vizuri na kufanya makubwa kama ilivyozoeleka katika kikosi cha Simba Sports Club. Bwana FADLU DAVIDS amesema kuwa licha ya kuwa aliweza kupoteza mchezo huo, hayupo tayari kuiona klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Simba wakiendelea kuwa na huzuni kwa sababu ya mchezo huo ambao tayari umekwisha kupita. Hivyo kilichosalia ni kutazamia ni kitu gani kinakwenda kufanyika katika michuano mingine ikiwemo CAF Champions League, kwa sababu wanaamini klabu ya Simba ni klabu kubwa na imeweza kucheza michezo mingi kabisa ya CAF Champions League, kwa sababu wameweza kufika katika hatua nyingi ikiwemo robo finali, nusu finali, lakini pia kucheza hatua ya finali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita dhidi ya RS Berkane, licha ya kuwa waliweza kupoteza ubingwa huo. Lakini FADLU DAVIDS amewatoa hofu mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama wa klabu ya Simba, lakini pia na wale wote wapenzi na wadau wa mpira wa miguu kuwa msimu unaokuja unakwenda kuwa msimu uliokuwa imara na bora kwa kikosi cha Simba, hivyo waweze kukaa tayari na kutazamia ni kitu gani anakwenda kukifanya katika kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu wameweza kusajili wachezaji ambao wapo katika kiwango cha hali ya juu na kiwango bora kabisa, wakiungana na wale ambao tayari walikuwepo katika kikosi cha Simba, lakini pia wale ambao wameweza Kuondoka katika kikosi hicho cha Simba wameweza kupatiwa mbadala wa ku replace nafasi zao. Bwana mwanamichezo na mdau wa soka, endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, kwa sababu tunaamini bila wewe sisi si kitu, na wewe upo hapa kwa ajili ya kuendelea kutusapoti sisi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunakuletea kila siku na kila wakati. Salia nasi, lakini pia endelea kuwa na Simba Mpya TV.